الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوضار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وإنك لعلى خلق عظيم. ويقول أيضا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wamefaulu wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume akimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na tulizungumza kabla Ijumaa ya jana kuhusu tabia njema hasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa leo maudhui yetu inatuambia watu watakaokaa karibu na Mtume peponi. Watu watakaokaa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi ni watu gani hawa? Mtume atueleza kina nani ndio watakaokaa karibu na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa yeye huwa tabia njema, basi pia watakaokuwa naye karibu atawataja na atawapenda wawe ni wenye tabia njema kama yeye. Ndio ukaona aya nyingine pia tuliisoma hapa inaelekea huko huko kwa wale ambao ndio watakaokuwa upande huo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inayosema kuwa fanyeni haraka kukimbilia msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kukimbilia msamaha utokao kwa Mola wenu. Nendeni kwa Mola wenu. Kwa Mola wenu ni wapi jamani? Ni kule alipowaita Mungu, ni kule alipowaita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajanna, na mukimbilie pepo, pepo ambaye upana wake ni upana wa mbingu Na ardhi, upana wa mbingu na ardhi. Wala usibabaike ukiambiwa hivyo, nasema itakuwaje basi ulimwengu huo, maisha ya huko na kulivyo huko, apajuae zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisawirishe dunia hii au maisha haya na maisha tutakayoishi huko. Kwa hivyo, wajanna, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, imeandaliwa wacha Mungu. Mtume ndiye wa kwanza katika wachaji Mungu. Kisha asema Mwenyezi Mungu, watu ambao hao wacha Mungu yunfikuna, kazi yao hutoa, fi sarra, kwa siri, kwa hutoa wakati wa furaha, fi sarra, wakati wakiwa na furaha zao, wadharra, na wakati wakiwa wana huzuni, wamefikiwa na mazito, wao hutoa. Angalia taswira, wafikiwapo na furaha hutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wafikiwapo na mazito hutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye mwenye tabia njema aliyemfahamu Mungu kuwa kwa furaha niliyonayo natoa kwa ajili ya Allah aidumishe furaha yangu, kwa mazito niliyonayo natoa kwa mazito haya kumlilia Mungu ayasahalishe kuondoka mazito kama haya. Yunfikuna fi sarra wadharra, kisha hao walioandaliwa pepo hiyo, walkadhimina alghaidh, ni watu wenye uwezo wa kuzuia hasira zao. Usije kusema mimi nikisha kupanda limepanda, nikitoa kisu siregeshi, nikitoa panga siregeshi, nikianza kutukana sikomi. La, walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Tuwe watu wa kusamehe ili pale ambapo twataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam tupapate. Walafina anin nas, wallahu, na Mwenyezi Mungu yuhibbul muhsinin, huwapenda wenye kutenda wema. Haya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye atuambiaje ili tuwajue wale ambao watakuwa karibu na yeye? Ametaja kwa maneno mengi, lakini tuangalie kwa maneno matukufu haya tuyasomayo leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Jabir radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, inna min ahabbikum ilayya, hakika miongoni mwa wale ambao wanapendeza zaidi kwangu mimi au anapendeza zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum, na anakuwa karibu miongoni mwenu kwangu mimi zaidi, minni majlisa, kukaa na mimi, yaumal qiyama, kesho yaumul qiyama, ahasinakum akhlaqa, ni katika wale ambao tabia zao ni mzuri. Hao ni miongoni mwa wale ambao watakaa na Mtume karibu.
Hakuna haja ya kuuliza peponi ama ni wapi, Mtume akhera kwake wapi? Peponi. Jichunguze kama Muislamu, katika tabia njema unazo, umezishika zile zilizotangazwa na Mwenyezi Mungu, zile zilizotangazwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, unazo? Angalia za Mwenyezi Mungu amezitaja hapa, watoaji kwa furaha na huzuni, wenye kuzuia hasira, wenye kusamehe watu, wenye kufanya wema. Hawa wametaja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akatumia lugha hii yake tukufu ambayo yahitaji akili za kufikiri kwa upana, watu wamfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akatumia neno ahasinakum akhlaqa, tutakuja hapo. Wa inna abghadakum, na hakika mtukivu zaidi miongoni mwenu, ilayya, kwangu mimi, wa abadakum, na ambaye atakuwa wa abghadakum, mtukivu wenu zaidi kwangu mimi, wa abadakum, na ambaye atakuwa mbali zaidi kesho ya Kiyama, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, athartharuna, watu wa vidomodomo, watu wadomokaya, watu wanaozungumza vichiriku, athartharuna, watu wa maneno mengi ambayo la yuntij, hayatoi faida, hayaleti natija yoyote. Wao wazungumza pengine mijadala pia ambayo la tuntij, ambayo haitoi faida. Asema athartharuna, watu wa maneno mengi sana, hao wanatukiza kwa Mtume, hao watakuwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walmutashaddiqun, na mutashaddiqun, yani watu ambao kaida zao wazungumzapo hujaza midomo katika kuzungumza na hawampi mtu nafasi, wazungumza wao tu na ukali na maneno yasokuwemo na kubandika bandika watu. Kisha asema walmutafahiqun, na mutafahiqun. Wakasema masahaba kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, qad alimna thartharun, tushawajua thartharun, walmutashaddiqun, na tushawajua mutashaddiqun, famal mutafahiqun, ni kina nani hawa mutafahiqun? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almutakabbirun, watukivu. Hao wengine mnaowauliza, mnaosema hamumjui nani au ni kina nani, basi mjueni kuwa au wajueni kuwa ni wenye kiburi. Wenye kiburi pamoja na thartharuna na mutashaddiquna watakuwa mbali zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Turudi katika hadithi hii iliposema ya kuwa ahasinukum akhlaqa, ni wale Tabia husnul khuluq ala nawain, hii tabia njema yatakikana iwe kwa sampuli mbili au kwa viwango viwili. Kiwango cha kwanza, kama walivyosema wanavyoni, husnul khuluq ma'al khaliq, ni mtu kuwa na tabia njema na muumba wake. Hii ndiyo tabia njema ya kwanza inayotakikana mtu awe nayo, husnul khuluq ma'al khaliq, mtu awe na tabia njema na muumba wake. Na kwa hili ndipo wanavyoni wakatueleza, wa huwa nako huko arridha bihukmihi au arridha bilhikmati, ni mtu kuridhika kwa hikma ya Mwenyezi Mungu. Hikma ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Hikma ya Mwenyezi Mungu amekujalia wewe uwe mzaliwa wa Kenya, amekuweka Kenya, ajua kwa nini amekuweka Kenya. Usije ukamnyoshea kidole, mbona Mungu kanifanya mimi nizaliwe Kenya. Hikma ya Mwenyezi Mungu ankujalia wewe uwe maskini, usije ukamlaumu Mwenyezi Mungu, kwa nini mimi nimekuwa maskini. Hikma ya Mwenyezi Mungu amekujalia mwili wako mwembamba, usije ukamlaumu Mwenyezi Mungu, kwa nini mimi mwili wangu ni mwembamba. Hikma ya Mwenyezi Mungu amekufanya wewe mzito mwili wako, Mwenyezi Mungu ajua kwa nini amekufanya mwili huo uwe mzito. Aridha ni kuridhika bihikmati, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shar'an, kisheria, uridhike na sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu, pia uridhike na sheria. Usije ukasema dini mbona inatutia tabu sisi Waislamu. Mfano tu, kuna baadhi ya watu hutamani katika sheria iwe kama kina fulani. Sisi ukimtaka mwanamke mpaka uende kwao ukampose ukubaliwe, ndiyo kisha umuoe. Si ingelikuwa kama kina fulani, wao kwanza come to stay, muzae, kisha mtakwenda kuozwa. Kuna watu watamani hivyo, husema watu wa dini fulani wana raha. Raha yao ni vipi? Watachukuana watu wakae wazae, ikifika wakati sasa ni kuoana, basi ndio twaenda kupeleka posa, twenda kwa wazazi na tushika watoto wa mikono, ati twenda kuomba kuozeshwa. Kuna baadhi ya Waislamu husema wale wana raha, haridhiki na ule utaratibu wa Uislamu ulivyo. Kwa hivyo aridha ni kuridhika bihikmatin, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu, shar'an, kisheria, vile vile wa qadran au wa qadaran, na kwa kadari yake Mwenyezi Mungu. Kama Muislamu, ikiwa wataka kujua kuwa wewe una akhlaki njema, tabia njema na Mola wako, uridhike kisheria alivyoiweka Mwenyezi Mungu sheria, uridhike kadari alivyoipitisha Mwenyezi Mungu kwako wewe. Vile vile watalaqi, na kupokea. Kupokea nini? Yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta kisheria na yale ambayo ameyaleta kwa kadari, uyapokee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika bil inshirah, kwa kifua kikiwa kimefunguka, huku huna shida, huna dukuduku kwa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema ni vile tunaishi katikati ya Uislamu, lakini mwezi mzima wewe uwe usubuhi huli mpaka jioni, mbona ntabu? Nafunga tu kwa vile naishi katikati ya Uislamu. Bado hujaipokea binshirahi sadr, kwa kufunguka na kifua kisheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adami tadajjur, na kutobabaika Inapokuja mikasa, yanapokuja mazito, inapokuja mitihani, usiwe muftajira, mwenye kubabaika. Fa'lam, jua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili amelileta kwa hikma yake Mwenyezi Mungu na ataliondosha kwa hikma yake. Mimi naridhika Mungu alivyonifanya, na muomba sahali na anipe nguvu ya kuvumilia jambo kama hili. Usiwe mtu wa babaiko. Wa adami al-asa, usiwe na mtu wa kuhisi kwamba ni uovu tu wewe umeletewa na Mwenyezi Mungu. Walhuzni, na kuhuzunika. Haimaanishi kuwa mtu hahuzuniki. Mtu kitabia yake huhuzunika, kwa sababu waweza shikwa na ugonjwa ukawa ugonjwa wa kusakilisha. Mtu akikuona mwenyewe akakuona uso wako ni uso wa huzuni, mbona unahuzunika? Na shida fulani. Lakini huhuzuniki kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ule ugonjwa, wahuzunika kwa kuwa ya kusumbua. Ni hali ya mwanadamu hiyo iko, isiwe ni huzuni ya kumlaumu Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo tabia njema mtu kuwa nayo kwa nani? Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo ya kwanza, husnul khuluq ma'al khaliq, kuwa na tabia njema na Muumba. Pili, husnul khuluq ma'al khalq. Ya kwanza ma'al khaliq, ya pili ma'al khalq, ni kuwa na tabia njema sasa na viumbe. Uwe na tabia njema na viumbe, ndivyo inavyotakikana. Na kwa ajili hii, ikiwa ni husnul khulqi ma'al khalq, basi ujue hapa panachotakikana, fayuhsinu al-insan, mwanadamu hufanya wema pamoja na viumbe wenzake, yani kutangamana na wenzake, maahu, pamoja nayo, bima qalahu baadhi ulama, kwa yale waloyaeleza baadhi ya wanavyoni. Wanavyoni walisema kwa lugha fupi ya kuonyesha husnul khuluq, wakasema kaful adha ni kuzuia udhia. Pili wakasema vile vile wabadhli annada, kisha wakasema wa talaqatul wajh. Hii ni taarifa fupi ya husnul khuluq walioisema wanavyoni. Ikiwa ni kaful adha, kuzuia udhia, wewe mwanadamu, kuna viungo ambavyo vinapelekea udhia kwa mwanadamu. Takuful adha, utazuia udhia biainika, kwa jicho lako. La tanzur, usiangalie ambalo hupaswi wewe kuliangalia, usiliangalie ambalo wenyewe hawataki kuangaliliwa jambo kama lile. Leo kuna watu macho yao ni vijiko zimeni, madirishani kwa watu, wachungilia watu wenyewe ambao wamejifungia ndani. Watu wamejifungia ndani. Kwa nini wewe kwenda kuambata madirishani na kusikiliza wanazungumza nini au kuangalia wanafanya nini? Zuia udhia kwa jicho lako, zuia udhia kwa sikio lako. Al-udhun, usende kusikiliza maneno ambayo hayakuhusu kusikiliza. Ndio kaambiwa min husni lislami lmari tarkuhu ma la yani, ni kuacha kisichomuhusu. Kuacha kwako ikiwa hakikuhusu kuangalia, usende kuangalia. Hakikuhusu kusikiliza, usende kusikiliza. Hakikuhusu kushika, usende kukishika. Hakikuhusu kutoa, usende kutoa. Hakikuhusu kupokea, usende kupokea. Hapo yaelewe kuwa shikio lako lisiwe la udhia. Zuia udhia kwa sikio lako, zuia udhia kwa mkono wako, Zuia udhia kwa mguu wako, usende pasipopaswa wewe kwenda. Zuia udhia kwa tupu yako. Hii ndiyo maana ya kaful adha. Ili uwe na tabia njema, hakikisha viungo vyako hivi havitekelezi udhia. Vile vile wabadhli nada, katika tabia njema pamoja na watu, kutoa, hali ya kutoa, ibada ambayo imekuwa kwa watu wengi ni ngumu, na lazima mara nyingine iwe ngumu, kwa sababu kuna mchocheaji kuzuia watu wasitoe. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, kaifa yuwaswisu, atia vipi wasiwasi katika vifua vya watu? Akutia wasiwasi kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, sheitani huwaambia he, awaagizia mutafukarika mukitoa. Na tabia ya mwanadamu ajua, nkiwa na shilingi 10 nkitoa moja zimbakia 9, si 10 tena. Sasa taswira inakuja vile, kwa hivyo inakuwa ngumu kwa waja baadhi yao, kwa ibada hii inawasumbua. Lakini katika tabia njema usifanye ni ngumu, ifanye ni rahisi, kwa sababu wewe wamwamini Mungu na Mwenyezi Mungu akwambia nini? Wallahu yaidukum maghfira, Mwenyezi Mungu anachowaahidi nyinyi ni msamaha. Wataka msamaha, wataka awaogopa kukosa msamaha au waogopa ufukara? Sema, kwa sababu vitu viwili, ahadi ya sheitani ya urongo ni ufukara, ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli ni maghfira. Kipi wataka? Khawful faqr au fawatul maghfira, kuogopa ufukara au kukosa msamaha? Na wewe mwenyewe ndio utachagua. Kisha wakasema kwa kumalizia hilo, wa talaqati alwajh, na kufungua uso, uwe na uso wa furaha, uso wa furaha kwa watu, tangamana na watu kwa wema, usiwe unkunda uso saa zote kafikiria goti. Mwenyezi Mungu kakupa uso mzuri, usiupeleke mahali ambapo hapafanani na uso. Ukikunduka basi moyo nao hukunduka, lakini ikiwa uso saa zote wewe waukunda na wataka kuwafanya watu wakunde nyuso zao, basi na moyo wako utakuwa sampuli hiyo, ukibakia na kifundo. Neno lake Mtume kusema ahasinakum akhlaqa, ni katika wale wenye tabia njema miongoni mwenu. Wanavyoni wameangalia lugha iliyotumika hapa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia limekuja neno la kwa njia ya tafdhil, kuja ismu tafdhil, na ismu tafdhil huonyesha ubora, lakini wana lugha wenyewe wana utaratibu wake. Ukiangalia ismu tafdhili hii iliyokuja hapa imetegemezwa kwa maarifa, na inapotegemezwa kwa maarifa, wanavyoni hutofautiana wa lugha, wanasema kiutaratibu wao ni iwe ikitegemezwa kwa maarifa, basi ile ismu tafdhil inakuja kwa ifrad.
Wengine wakasema ikija kwa ifrad basi moja kwa moja imetegemezwa hiyo, imeonyeshwa kuwa ni wale wabora zaidi, si kila mwenye tabia njema. Wengine wakasema la, hapa imekuja hivi kwa tafdhil, kwa ismu tafdhil, lakini katika kutegemezwa kwake hapa imetegemezwa hivi, basi sheria si lazima kuja kwa jamu moja, kwa sababu inapotegemezwa kwa ismu, inapotegemezwa kwa maarifa, lazima yao kundi la kwanza walisema ije kwa jamu mudhakari salim. Lakini unapoiangalia lugha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameileta imekuja kwa njia ya jamu taksir. Asema ikifanywa maarifa, ikitegemezwa kwa wanavyuoni wanasema ikitegemezwa kwa maarifa, lakini ikawa imekuja kwa jamu taksir, huwa makusudio yake si tafdhili, kusudio lake ni sifa. Kwa hivyo lugha ya Mtume ni lugha bora ambayo ameikusudia hapa. Lao ingekuja kwa kusudio la tafdhili moja kwa moja, wengi wetu tungelikuwa tumetoka katika neno hili. Tumetoka vipi? Ingelikuwa ni wale wabora zaidi wa tabia, lakini Mtume akatumia jamu taksir inayoonyesha kila mmoja atakayekuwa na tabia njema, si kila yule ambaye katika tabia njema yuko juu zaidi. Ahasinukum akhlaqan, kila ambaye miongoni mwenu atakuwa na tabia njema, basi atakuwa karibu na mimi peponi. Leo ingelikuwa imekuja kwa njia moja ile kwamba kusudio lake ni ismu tafdhil, kufadhilishwa aliyezungumziwa, ingekuwa wengi wetu hatumo, lakini kilichokusudiwa hapa ni sifa. Kwa hivyo kila atakayeingia katika sifa ya tabia njema, Mtume asema atakuwa na mimi karibu katika kikao cha peponi ya kikao. Tujibidisheni, hata kama hatujafikia kiwango cha juu, lakini zile tabia tuzishikeni. Tujeni misikitini kwa wakati, tuswalini sala ya jamaa, tutoe sadaka, tutendee wema majirani, tuheshimuni maimamu, tuheshimuni maamuma, tuheshimuni wajane na kuwasikitikia, tuwasikitikie mayatima, tusikitikie mafukara. Hiyo ndiyo tabia alokuwa nayo Mtume, na ndivyo alivyowalea masahaba wake, na ndivyo alivyotutaka sisi, tusije tukasahauana na tukazisahau tabia njema. Na sisi tumeambiwa tukiwa nazo tutakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kuwa karibu na Mtume uko katika percentage gani au uko daraja gani wewe? Uko katika Firdaus. Uko katika nini? Firdaus. Na ndipo Mtume akasema aktharu, la zaidi, ma yudkhilu aljanna, linaloingiza watu peponi, taqwa Allah, ni kumcha Mungu, kule alikokutaja Mwenyezi Mungu iddat lil muttaqin. Taqwa Allah ni kumcha Mwenyezi Mungu. Namba 2, wa husnu alkhuluq, na tabia njema. Kwa nini hatuziigi na sisi tukapata sifa, na sisi tukapata maendeleo, na sisi tukapata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe tabia njema na atupe hima za kuzitenda na kuzifuata, na atujalie tufe katika tabia njema na tufufuliwe tukiwa na wale waliokuwa na tabia njema na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.